Wako ambao wameanzisha bila kufuata sheria kwa sababu tu kulikuwa na uzembe kufuatia sheria, lakini wako wenye kuanzisha kufuata sheria, na ziko ambazo zimeanzishwa kufuata sheria zimesajiliwa na bodi, na ziko ambazo bodi zinatambua, lakini ziko nyingine ambazo bodi hazitambui. Changamoto inayokuja ni kwamba bodi ya maabara binafsi haina rasilimali watu wengi sana kuhakikisha kwamba ametawanyika kote na kupewa nguvu ile. Lakini hata hivyo ikitumia wasimamizi wake ambao katika wilaya, mikoa, imeweza kufanya kazi kubwa sana kudhibiti maabara hizi. Na miezi michache iliyopita mlikuwa mashahidi mkisikia maabara nyingi zimekwenda kufungwa, lakini ikienda sambamba na kazi ambayo ilifanya na baraza la wanataaluma maabara nchini, ni HLPC, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanajifanya wanataaluma maabara lakini si wataaluma, ni makanjanja, wamekwenda kutolewa na kukamatwa, na kuna kesi nyingine zimefurika. Lakini kama haitoshi, pia baraza limeweza kufanya kazi pamoja na ushirikiano na TAKUKURU na pia PHOB kuona kwamba inafanyika katika hivyo. Kuna vyeti zaidi ya 100 na vimekamatwa ambavyo ni feki, na pia kuna mtu ameshachukulia hatua ambaye ameshafungwa ndani sasa hivi ndani yuko Iringa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.